Katika ripoti iliyozinduliwa leo na shirika la KHRC, wanawake walionyanyaswa kimapenzi wakati wa uchaguzi wa mwaka 2017 walikuwa katika maeneo ya Vihiga, Migori na Kisumu. Inadaiwa kuwa wahusika waliotekeleza uovu huu ni maafisa wa polisi au watu waliokuwa wamevalia sare za polisi.
Wale ambao waliathirika kwa njia moja au nyingine hawakuweza kupata zile stakabadhi ambazo zinaweza kutusaidia kupeleka kesi kotini.
We just want to ask our referees just to ensure there is timely response, accountability and the prosecution.
Huku pilkapilka za kampeni zikiendelea kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Agosti, wanawake walioathirika pamoja na mashirika mbalimbali yanaitaka serikali kuweka mikakati ya kuhakikishia wanawake usalama.
Ninapiga kura kuchagua kiongozi, alafu inarudi na kuwa kidonda katika maisha yangu na familia yangu.
Ilikuwa mambo ya kushangaza na bado tunaishi katika ile uoga. Wakati tunakutana, ukiwaelezea wanakuambia hatutapiga kura. Kuna wale wanatamani hata kuwa wametoroka saa hizi.
Naibu mwenyekiti wa tume ya IEBC Juliana Cherera anasema wanaweka juhudi za kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa njia ya haki na uwazi ili kuzuia ghasia.
ESAP group, that is Election Security Arrangement Program, where we work with our stakeholders who are charged with the security mandate.
Kufuatia ghasia zinazoshuhudiwa katika mikutano ya kampeni za wanasiasa, wadau wa mashirika ya kijamii wanaitaka serikali ijipange kuzuia machafuko, na wanasiasa nao wametakiwa kukoma kueneza siasa za chuki. Busara Naman, Runinga ya K24.